Hello, hii ni Anga Zetu, karibu tena kwenye Sports Updates. Na leo tunaenda kuangalia makundi ama draw ya CAF ambayo imetolewa hii leo, na tukiona timu zetu za Tanzania Simba, Yanga, Azam pamoja na Singida Fountain Gate zikipata timu za kucheza nazo, huku ukiachilia mbali Simba zingine zote zilizobaki zitaanzia hatua ya awali, na Yanga wataanza hatua yao ya awali katika preliminary stage first round yao ya kwanza wanaita, ambapo wao watakipiga na timu kutoka Asas, timu ya Asas kutoka Djibouti, ambayo itakuwa ni raundi ya kwanza hiyo. Na kwenye mshindi wa raundi ya kwanza ataenda atakutana na mshindi wa raundi ya pili. Mshindi wa raundi ya kwanza hii kwenye raundi ya pili atakutana kati ya mshindi kati ya El Merreikh na timu moja kutoka ya Congo. Simba hawaanzi hatua ya pili ya michuano hii, wanaanzia hatua ya pili ya michuano hii. Kwa sababu gani hawaanzi hatua ya mwanzo? Ni kwa sababu CAF mwaka huu wamefuata ile ranks, wale top 10 wote wanaanzia raundi ya pili, huku zilizobaki zitaanzia hatua ya kwanza na hatua ya pili. Hivyo Simba yeye ataanzia hatua ya pili ambapo atakipiga na mshindi kati ya Power Dynamo ambaye atacheza na African Star ya Namibia. Kumbuke kwamba hawa Power Dynamo ndio watakuwepo katika Simba Day, mabingwa wa Zambia ambao watacheza na Simba Agosti 6 mwaka huu katika tamasha la Simba Day. Hivyo mshindi kati ya Power Dynamo na African Star ndipo watakutana na wekundu wa Msimbazi ya Simba. Vile vile katika shirikisho Azam Football Club, matajiri kutoka Chamazi hawa, wao watakutana na Bahir Dar City, Bahir Dar City ya kutoka Ethiopia ambao watacheza naye hatua ya kwanza, na mshindi atakutana na Club Africain. Utaangalia hapo Club Africain ile ambayo ilicheza na Yanga msimu uliopita. Vile vile Singida Fountain Gate wataanza kucheza na JKU ya Zanzibar, kisha mshindi ataenda kucheza moja kwa moja na Future. Future hii ni ya kule Misri, ndio ataenda kukutana nayo. Mshindi kati ya JKU na Singida Fountain Gate ataenda kukutana na Future FC ya kule Misri ambao wameshika nafasi ya pili katika nafasi ya tatu almost nice katika ligi yao. Kwa taarifa nyingi za kimichezo, sports update, usisahau kubonyeza alama ya kengele, kusubscribe, kulike na kushare video zetu. Asante, mpaka wakati mwingine tena.